Mheshimiwa Ummy Mwalimu atafuatiwa na Mheshimiwa Deo Ndejembi. Mheshimiwa Stanislaus Nyongo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa fursa hii, lakini na Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Deo Ndejembi atafuatiwa na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo tukiwa wazima na wenye afya. Vile vile Mheshimiwa Spika, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kuweza kunipatia nafasi hii ya kuweza kuchangia bajeti hii, na niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba naunga mkono hoja iliyo mbele yetu hapa. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza wizara hizi mbili, Wizara ya Fedha na Wizara ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, kwa kazi nzuri ambayo wameifanya na wasilisho zuri ambalo lipo mbele yetu hapa. Mheshimiwa Spika, ningependa kuchangia eneo la kikokotoo ambalo limejadiliwa humu ndani na waheshimiwa wabunge wengi, lakini limekuwa pia likijadiliwa na wabunge humu ndani katika vikao mbalimbali vya bunge. Mheshimiwa Spika, bajeti hii ambayo tunaenda kuipitisha ni bajeti ambayo inaonyesha ni namna gani Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaguswa na maisha ya wafanyakazi wa nchi hii. Mheshimiwa Spika, tangia aingie madarakani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona mwaka wake wa kwanza tu katika uongozi wake alipandisha madaraja yaliyokuwa yamekwama miaka mingi. Kuna wafanyakazi waliokuwa hawajapandishwa madaraja watumishi wa umma zaidi ya miaka 9, alipandisha zaidi ya watumishi 222,000 madaraja yao katika mwaka wake wa kwanza wa utumishi. Mheshimiwa Rais vile vile aliguswa sana na madeni ya arrears kwa watumishi wa umma, alitoa fedha kwa ajili ya kulipa madeni hayo. Na sasa Mheshimiwa Spika, hili ambalo nataka nilizungumzie la kikokotoo nalo linaonyesha ni namna gani rais wetu anajali wafanyakazi wa taifa lake. Julai 2022 kuna mabadiliko yalifanyika ya kikokotoo, ambapo wale ambao ni watumishi wa umma walitoka kulipwa mkupuo wa 50% na kushuka kwenda 33%, na wale waliokuwa 25% walipanda kwenda 33%. Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kilio kwa watumishi wengi ambao mishahara yao ni ya chini na mara zingine husubiria mkupuo wa fedha hizi kwa ajili ya kuanza maisha yao pale wanapokuwa wamestaafu. Mheshimiwa Rais wetu kama alivyosikia kilio cha madaraja, kama ambavyo alisikia kilio cha madeni ya watumishi, Mheshimiwa Rais alielekeza kikokotoo hichi kiweze kuangaliwa. Mheshimiwa Spika, nawashukuru na kuwapongeza Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri na timu nzima ya Wizara ya Fedha. Baada ya kukaa nao waliangalia ni namna gani bora tunaweza kuangalia kupunguza kilio hichi na kuweka katika bajeti hii tunayoenda kuipitisha shilingi bilioni 155 kwa ajili ya kulipa kikokotoo, kunyanyua kutoka 33% kwa wale waliokuwa 50% kabla ya Julai 22 kwenda 40%. Na wale ambao walikuwa 25% vile vile hawakuachwa Mheshimiwa Spika mpaka Julai 22, nao wamepandishiwa kwenda 35%. Hii inaonyesha ni namna gani serikali hii ya awamu ya sita inajali watumishi wake. Tumesikia waheshimiwa wabunge wengi mmezungumzia swala la kuangalia kiwango hichi kiendelee kunyanyuka kurejea pale kilipokuwa 50%. Tumesikia utatu huu, vyama vya wafanyakazi na waajiri. Vyama vya wafanyakazi vimezungumzia namna ambavyo wanashukuru asilimia hii 40, lakini na kuomba asilimia iweze kurudi 50%. Lakini Mheshimiwa Spika, huu ni mwanzo mzuri. Kilio hichi kimesikika na ndio maana 7% hii imewekwa. Kadri tunavyokwenda na utengemavu wa mifuko ya hifadhi ya jamii inavyokuwa inaendelea, ile actuarial evaluations zitakavyofanyika, Mheshimiwa Spika, serikali itazidi kuangalia ni namna gani inarudi katika 50%. Lakini mwanzo huu ni mzuri, na niwatoe mashaka waheshimiwa wabunge. Hawa wanaokwenda kulipwa si tu wale ambao wanastaafu kuanzia Julai mosi mwaka huu 2024. Wanaenda kulipwa wote, hata wale waliostaafu kuanzia Julai mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, katika bajeti hii inayoenda kupitishwa, Watumishi waliostaafu kuanzia Julai 22 mpaka Juni hivi tunavyozungumza 2024, jumla 17,068 wanaenda kulipwa mapunjo yao yale ya 7% ambao walistahili kupata. Na wale ambao walikuwa wanapata 33% kwenda 35% watalipwa mapunjo yao ya 2%, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunatarajia kuona wengi wakija kudai mapunjo ya mafao yao. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kukiangalia kikokotoo hichi kadri ya actuarial evaluation zitakavyofanyika kwenye mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, na niwahakikishie serikali hii ni sikivu na itaendelea kuliangalia na kuona ni namna gani bora tunazidi kusogea katika kiwango kinachozidi zaidi ya hapa 40%. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja tena. Asante sana kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni lugha ya mazungumzo hapa mwishoni umesema mtawaona wengi wakija kudai, nafikiri wanafahamika, kwa hiyo walipeni tu badala ya wao kuja kudai. Nafikiri ni lugha tu ya mazungumzo, walipeni kwa sababu la sivyo maombi yatakuwa mengi sana. Asante sana. Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo atafuatiwa na Mheshimiwa Hamad Chande. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi tena kwa mara nyingine ninasimama tena kwa mara ya kwanza kuchangia katika hotuba hii ya bajeti pamoja na Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Basi niendelee kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kunipatia nafasi hii ili niweze kushirikiana na wenzangu katika kuhakikisha kwamba tunalipeleka gurudumu la taifa letu mbele na tulipeleke kwa kasi ambayo inahitajika. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa tena nafasi kufanya kazi na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ambaye kwa kweli ni profesa ambaye ni mtu mwema, mwadilifu, na kwa kweli nilifurahi sana kusikia kwamba nakwenda kufanya kazi chini yake kwa sababu namfahamu, nimefanya naye kazi katika kamati iliyokuwa ya huduma na maendeleo ya jamii. Ni mtu mwema, ni mwalimu mzuri na hakika nitajifunza mambo mengi kupitia kwake. Mheshimiwa Spika, naendelea kushukuru pamoja na wapiga kura wangu kwa sababu wameniwezesha kuwa hapa. Mheshimiwa Spika, niendelee kushukuru, nichukue fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Kwa kweli nimesikiliza michango mingi ambayo imechangiwa na wabunge katika kuboresha mpango huu au katika kutoa maoni yao katika wizara hii ya mipango na uwekezaji. Kwa kweli tumeweza kuchuma maoni mengi na tumeweza kupata mambo mengi mbalimbali ambayo yanakwenda kuboresha katika kuhakikisha kwamba tunaweka mipango mizuri katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi sana wamechangia na mambo mengi Mheshimiwa waziri wangu atayaeleza, lakini kwa kifupi kuna mbunge kwa mfano Mheshimiwa Boniface Mwita Getere aliweza kutoa maoni yake na kwa kweli tumeweza kuyachukua, ikiwa ni pamoja na kuomba kwamba serikali kupitia wizara hii ya mipango na uwekezaji tuje na mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba mipango hii ya maendeleo inakuwa sawa kwa mikoa yote bila kubagua mkoa wote. Naomba nichukue fursa hii kumweleza Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina mipango mizuri kwa mikoa yote na mikoa yote inajaliwa kwa namna sawa, lakini mipango hii inatekelezwa kwa uimara mkubwa zaidi kwa maana ya kuangalia fursa zilizopo katika mikoa hiyo, lakini kuhakikisha miundombinu na mahitaji mengine yote ambayo yanapewa vipaumbele katika mikoa hiyo, basi maendeleo hayo yanafika. Na hii yote Mheshimiwa Spika inategemea sana na vipaumbele vya mikoa husika, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa fedha. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwambe alitoa mchango wake mzuri sana ambao kwa kweli tuliipokea. Moja ya hoja aliyoitoa Mheshimiwa Geoffrey Mwambe alitaka kwamba serikali iangalie namna ya kupitisha mapendekezo ya bajeti na mipango katika jumuiya za wachumi ili kupata michango zaidi kabla tujaingia kwenye bajeti. Mheshimiwa Spika, ushauri huu ni mzuri sana na kwa kweli tumekwisha kuanza kufanya hivyo na tunawashirikisha sana wachumi waweze kutoa maoni yao kuelekea katika mpango wa mwaka au kuelekea katika mpango wa kuandaa bajeti. Na hili limeanza kutekelezwa na kama ilivyo kwa mujibu wa kanuni, mpango hii inaanza kutekelezwa kuanzia katika ngazi ya kata kwa maana ya WDC kwenda ngazi za wilaya, mikoa na mpaka Kufika katika ngazi za mawizara hadi katika mpango kwa maana ya wizara, kwa maana ya mpango mzima kwa nchi nzima. Kwa hiyo huu mchakato ni mchakato shirikishi ambao unaanzia chini kabisa. Tunaendelea kusisitiza wananchi, waheshimiwa wabunge, madiwani kuhakikisha kwamba katika uandaaji wa mipango hii wawe wanashiriki ili waweze kutoa vipaumbele, basi na mipango hiyo iweze kuingia katika bajeti na baada ya hapo iweze kutekelezwa kwa maana ya kupelekwa mipango hiyo ili kwenda kufanya makazi za maendeleo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Lwekiza naye aliweza kutoa hoja mojawapo, alitaka serikali kupitia kitengo kupitia TIC iweze kuandaa miradi na kuandaa andiko kuweza kuwasaidia wawekezaji wa ndani ili kutekeleza miradi mikubwa kwa pamoja, mfano uzalishaji wa tairi za pikipiki. Ni kweli kabisa miradi mikubwa, Mheshimiwa Spika, sasa hivi inashirikisha wadau ambao ni Watanzania kuhakikisha kwamba tunawekeza katika miradi mbalimbali ili tuweze kupata fedha na kuweza kufanya biashara. Na kwa mfano tu mzuri, Mheshimiwa Spika, ukiangalia mwaka 2022 na 2023 miradi iliyosajiliwa ya TIC tuliona kabisa hesabu zinaonyesha theluthi moja ya miradi yote iliyosajiliwa ni ya Watanzania na theluthi mbili ni miradi ambayo iko chini ya ubia, kwa maana Watanzania wameshiriki katika miradi hiyo. Na miradi ambayo imesajiliwa na TIC ni miradi 526 toka ilipokuwa mwaka 2022 ilikuwa ni miradi 293 tu, na miradi ya Watanzania pekee mwaka 2022 ilikuwa 99, lakini mpaka kufikia 2023 ilikuwa ni miradi 159. Kwa miradi ya ubia ilikuwa ni 130 mwaka 2003 ukilinganisha na miradi 82 tu mwaka 2002. Na miradi ya wageni peke yake ilikuwa ni miradi 214 kwa mwaka 2023 na miradi 112 ambayo ilikuwa imesajiliwa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, niendelee kwa kumalizia kusema kwamba maoni pamoja na ushauri wa waheshimiwa bunge, sisi kama Wizara ya Mipango tumechukua na sasa hivi tunaandaa mpango wa mwaka 2050. Tunaomba sana kupitia Tume ya Mipango, waheshimiwa wabunge tushirikiane na Watanzania wote ili tuweze kuandaa mpango mzuri wa mwaka 2050 ili tuweze kuleta maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda basi nikushukuru na mimi naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Hamad Chande atafuatiwa na mtoa hoja Mheshimiwa Profesa Kiwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii. Awali ya yote nami niungane na wenzangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kukutana hapa katika kikao hiki na hatimaye kuhitimisha bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Spika, jambo la pili naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbeba maono ya Watanzania. Mheshimiwa Rais kwa uwezo wake mkubwa sana na ubingwa na ukinara wa kutafsiri sera kutoka kwenye makaratasi na kuwa kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, ni mara kadhaa tulikuwa na ndoto sisi wa Tanzania ya kuwa na miradi mikubwa kama SGR na mengineyo, lakini tulikuwa na ndoto ya kupeleka wanafunzi kwa mkupuo mmoja tu, sio kwa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hilo limekamilika. Hii ni kwa sababu ya uwezo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kutafsiri sera kwa vitendo. Lakini nimezoea kusema Mheshimiwa Spika kwamba mama, sifa moja ya mama mlokuwa nayo ni uwezo mkubwa sana wa kutafsiri chozi la watoto wetu au watoto wenu kwa vitendo kabisa. Ni watu wachache sana. Sisi akina baba sawa, lakini uwezo huu mkubwa sana ni ninyi mama. Mnajua kwamba sasa hivi mtoto kilio hiki anahitaji nini, mnajua mtoto kilio hiki nini kinamsumbua. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru sana wewe kwa malezi yako. Mheshimiwa Spika, wewe umekuwa mlezi mzuri kwetu, na ninavyokuambia hivi sasa hivi wanakojani wanakumisi sana. Siku umewatembelea wanatamani mara nyingine itokee utembelee Kojani kule. Mheshimiwa Spika, wewe ni mlezi mzuri na tunashukuru kwa malezi yako. Na pia niwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, kwa kweli michango yenu ni mizuri sana na ushauri wenu ni mkubwa na tumeupokea kwa mikono miwili. Hii kwa sababu huko nyuma wako walionena Mheshimiwa Spika kwamba bunge hili la mara hii, lakini bunge La 12 ambalo limetoa rais wa mabara yote ulimwenguni. Rais wa ulimwengu ametoka ndani ya bunge la 12. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivuna waheshimiwa wabunge. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kakaangu Mwigulu, yeye ni mentor kwangu na ni mwalimu mzuri kwangu. Kwa hiyo nasema kwamba huyu ni bingwa, ni miongoni mwa waziri bingwa ambao wanatufunza na kutuelekeza vizuri. Mheshimiwa Waziri, nikwambie tu mengine ambayo yanatokea katika jamii ndio ulimwengu na ndio maisha. Manake hata Mheshimiwa Spika, washairi wameandika wanasema kwamba wamani nakupa neno siwate, ya waneni sikiapo sitete, duniani mtu hapendwi na wote. Mheshimiwa Spika, naomba nielekeze pia kwa kushukuru sana Katibu Mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Fedha, lakini na wizara zote za serikali. Kwa kweli wanatusaidia vizuri na wanasaidia serikali yao kwa juhudi kubwa sana, uzalendo mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, kutokana na muda, lakini pia nisisahau kumshukuru caretaker wangu hapa, Mheshimiwa Profesa Mkumbo. Yeye alikuwa anafundisha vyuoni, lakini hata hapa sisi wengine tunajifunza kutoka kwake. Tunakushukuru sana. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais pia Mheshimiwa Spika kwa kutuongezea company hapa, na wewe Mheshimiwa Spika kuturuhusu kuwa na company. Mwaka jana na mwaka juzi tulikuwa wawili tu hapa, lakini leo tuna company hapa. Unaona naongea kidogo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze moja kwa moja kwa hoja chache ambazo nimechagua kuzielezea kwa sababu hoja ni nyingi, lakini nyingi ilikuwa ni ushauri, na nilithibitishie bunge lako tukufu kwamba hoja ambazo wametoa, ushauri ambao wametoa tumeuzingatia na tumeubeba kwa meno ya magego kabisa, na tunaenda kuifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, upo ushauri, kamati ya budget wameshauri kwamba serikali ihakikishe mikopo ambayo inakopwa na serikali inaelekezwa katika sekta za uzalishaji lakini na miundo mbinu. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba mikopo yote ambayo imekopwa na serikali imekuwa ikielekezwa kwenye miradi ya maendeleo, hususan kwenye miundombinu ya barabara, maji, reli na umeme kwa kuzingatia dira ya maendeleo ya 2025. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa Spika kwamba mikopo yote ambayo itaendelea kukopwa na serikali itaelekezwa kwenye sekta za uzalishaji ama miundombinu mbalimbali ya barabara. Mheshimiwa Spika, serikali imeshauriwa kulipa madeni ya wazabuni wa madawa. Kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Mei 2024, serikali imeshalipa jumla ya shilingi bilioni 256 kwa ajili ya kulipa madai ya wazabuni waliosambaza dawa na vifaa tiba. Aidha, Mheshimiwa Spika, mwaka ujao wa fedha basi serikali imetenga bilioni 200 kwa ajili ya kulipa wazabuni ambao wamesambaza madawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, nimeona hapo Spika imeshaanza kuwaka, lakini naomba nimalizie hili. Mheshimiwa Spika, niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge kwamba serikali ule ushauri ambao umetoka na wabunge, basi ushauri huo umechukuliwa. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, yuko mchangiaji mmoja, Mheshimiwa mbunge alisema kwamba kikokotoo hiki ambacho mmeongeza 7% hadi kufika 40, mmefanya jambo, lakini isionekane kwamba mmefanya jambo kubwa. Mimi nikwambie Mheshimiwa Spika, nyongeza hii 7% ni kitu kikubwa sana, kutoka 33% hadi 40% ni kikubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, hata ingekuwa 1% tu basi ingekuwa ni hatua kubwa sana, kwa sababu wahenga wanasema jicho hutaraji haja kila namna, na penye moja na moja si moja tena. Kwa hata ingekuwa moja tu ingekuwa, Mheshimiwa Spika, inatosha. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kusema kwamba wafanyakazi walio wengi wameshukuru sana, na waheshimiwa wabunge wako ambao wametoa shukrani kuhusu jambo hili, na ndiyo ulimwengu. Mheshimiwa Spika, wahenga, nimalizie kwa kusema kwamba wahenga wanasema asiyeshukuru kwa yai basi na jogoo hachinjiwi. Asante Mheshimiwa Spika.